Hivi we dada unayetoa mimba wakati umefikia umri kabisa wa kuzaa, unakuwa unawaza nini sana? Hivi uangalii mtaani watu wanavyopanga foleni kwenye mahospitali kutafuta mtoto? Uhudhuria hata sehemu za ibada watu wanavyopanga foleni kumuona mchungaji awaombee tu, kumuona padri awaombee tu ili wapate mtoto. Kana kwamba wewe unadhani kurukaruka kote huko kuna umri ambao unahitajika wewe uwe na mtoto, uzae mtoto ambaye atakusaidia kesho. Usizani au huko kurukaruka kutadumu milele. Kuna muda utahitaji mtoto kuliko ndugu yako. Kuna muda utahitaji malezi ya mtoto kuliko ndugu yako. Kuna muda utahitaji mtoto ili akuvushe sehemu ambayo unaipitia uwe sehemu salama. Acheni kutoa mimba. Usidanganye kuwa kutoa mimba ni sehemu ya kuonekana wewe ni sister du sana. Mbona wapo masista du wamezaa, wana watoto wawili, wanawalea vizuri na ni masista du kweli, kuliko hata ninyi vichwa panzi, vichwa chogo nyie mnaotoa mimba, mnakaa sehemu mnadanganyana, mara katafute hiki, mara katafute hiki. Umeshafikia umri, muda wa kuzaa. Zaa. Zaa, lea miaka mitatu minne, utarudi kwenye starehe zako. Ujue huyo uliyezaa leo atakuwa faida gani kesho. Mbona utazame watoto wa wenzako wanavyobadilika? Nani aliamini kuwa mtoto wa fulani sasa hivi ni mtu fulani? Wakati anazaa yeye mama alizaa tu kuwa huyu mtoto atakuwa, na hata kama akiwa mtu fulani sitojali kwa sababu tayari nitakuwa sehemu fulani. Hakuna mtu anayezaa mtoto wake kwa akiamini kuwa mtoto wangu atakuwa mtu fulani. Zaa, acha uvivu. Sawa? Umekubaliana mimi? Utazaa? Aya, zaa.